Mfanyabiashara Krushna Karia mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Makoroboi jijini Mwanza amepandishwa kizimbani katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa tuhuma za wizi wa vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 284.8 alivyopewa na kiwanda cha Cello kwa malengo ya kibiashara. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Faraja Ngukah amedai mbele ya hakimu mkazi mkuu kwamba mshtakiwa anatuhuma kwa kosa moja la wizi. Ngukah akiwa mbele ya hakimu mkuu Huruma Shaidi ameeleza kwamba mshtakiwa huyo anatuhumiwa kutenda kosa hilo kati ya Mei 19 na Septemba 21 mwaka 2018, ambapo anadaiwa kuiba bidhaa mbalimbali ikiwemo viti, stuli, majagi, vikapu, majaba na ndoo. Baada ya mshtakiwa huyo kusomewa mashtaka yake, alikana kutenda makosa hayo, ambapo wakili Ngukah alidai upelelezi unaendelea na upande wa mashtaka hauna pingamizi juu ya dhamana ya mshtakiwa. Hakimu Shaidi amesema ili mshtakiwa awe nje kwa dhamana, anatakiwa awe na wadhamini wawili wenye vitambulisho vya taifa au taasisi inayotambulika na mwingine awasilishe hati ya mali isiyohamishika. Pia mshtakiwa anaweza kuwasilisha fedha taslim nusu ya jumla ya thamani ya mali inayodaiwa kuiba. Mshtakiwa hakuweza kutimiza masharti hayo na hivyo amerudishwa rumande hadi Juni 10 mwaka huu kwa ajili ya kesi hiyo kuja kutajwa tena. Kwa taarifa zaidi ni kusimpenda mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, upande wa Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.